Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, na leo tunaenda kufundisha juu ya maombi sahihi ya kuvunja nguvu za giza na kuteketeza kila chochote kibaya ambacho kimekuwa kikiathiri maisha yako. Ili uteketeze na kuharibu kila nguvu yote ya giza, lazima utumie kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 27. Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 25 na 26 na 27. Watu wengi hapa duniani wamekuwa ni wahanga wakubwa wa kushambuliwa na nguvu za giza. Inawezekana kuna watu ukiwa umelala, ukiwa unaenda kazini au ukiwa kwenye shughuli zako za kila siku, kuna watu wa giza wanafanya ishara zao kwa jinsi ya giza. Usipoweza kuwa na ufahamu wa maandiko, kila siku utakuwa ni mhanga, kwa sababu kinachofanyika cha giza ina maana kinatumia ishara, kinatumia maneno, kuna vitu wanatamka, kuna vitu wanaweka sehemu. Let's say wanaweza waweke njia panda, let's say wewe umelala wakulishe, let's say njia mlangoni kwako asubuhi, let's say kwenye chakula na maji unavyokula, let's say kuna vitu mbalimbali, hata nguo yako, hata kitovu chako au chochote kile, hata nywele yako. Sasa nataka nikupe uhakika na mahesabu ambayo ukiitumia leo maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nataka uwe unatumia damu ya Yesu Kristo, tumia jina la Yesu Kristo, lakini pia tumia Isaya 44 mstari wa 24 na 25. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyie vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishie nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ni ujinga. Nilithibitishayo neno la mtumishi wangu na ya kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Niuambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka. Niviambiaye vilindi kauka, nami nitaikausha mito yako. Unaona Mungu, ina maana yeye anataka utumie hii Isaya 44 kuanzia mstari wa 24 mpaka 27 ili zikusaidie kutangua ishara za waongo, kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya yale maarifa yao kuwa ni upumbavu. Nataka nikuambie hivi kwamba ukiwa umelala au unapita njiani au kwenye biashara yako, kuna ishara zinafanywa. Inawezekana kuna hekima zinatumika. Inawezekana kuna uganga unafanyika ili wewe usifanikiwe, ili wewe usistawi. Inawezekana ni watu wako wa karibu wanaenda kwa waganga, wanafanya ishara zao, wanachoma madawa yao, wanafanya vitu mbalimbali kwa ajili ya kukuharibu maisha. Lakini mimi ninataka nikwambie uhakika, kifungu hichi nimewasaidia watu wengi sana hapa duniani. Leo wameinuka na kuwa nyota kila mahali. Na wewe leo ukiwa unatumia Isaya 44:24 hadi 27, virindi vyote vitakauka, kila uchawi utakauka, na chochote kile walichokifanya juu yako kitakauka, na kila mipango yote inayopangika kwa siri Mungu ataiweka wazi, ataitangua na kuiharibu. Leo mwamini Mungu, kwa sababu anapotoa neno lake ana uhakika likusaidie, likutoe kwenye kila aina ya giza na chochote kile na ishara zozote zinazofanyika juu yako. Na leo ukisoma Zaburi Isaya hii 44:24 mpaka 27, maisha yako hatobaki kama alivyokuwa. Maombi yangu kwa Mungu, usijue siri za ufalme wa mbinguni na jinsi Mungu anavyotenda kazi kupitia maandiko. Lisimamie hilo andiko kwa kujinenea wewe na kuharibu kila chochote usichokihitaji kwenye maisha yako, na kufungua malango yako na kumtegemea Mungu ili azidi kuinua na kufanya mtu mkuu. Leo umebarikiwa, umeinuliwa na giza lote limeondoka kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.